Na si kazi rahisi, lakini naendelea kusimama. Kukatishwa tamaa, kuvunjwa moyo, pia muda fulani ushawishi. Watu vijana wamekuwa ni washawishi wa mambo mabaya kuliko kumtafuta Mungu. Wanakushawishi uachane hata na hiyo injili unayofanya. Lakini kwa kuwa nimetambua kusudi ambalo Mungu ameniitia toka nikiwa chuo, sijaacha kumtafuta Mungu, na mpaka sasa namshukuru Mungu kuwa katika huduma na huduma ikiendelea katika moto wa ajabu. Amina, amina.
Amen. Pengine tukizungumzia sasa maono ya huduma ambayo uko nayo, umesema una kanisa pale Ndilimalitembo, mtaa wa Ndilimalitembo pale, na kazi ya Mungu tumeweza kushuhudia hata kwenye mitandao, watu ni mashahidi, kazi ya Mungu inaendelea pale, ibada zinaendelea vizuri. Pengine maono sasa ni yapi?
Maono ni makubwa. Maono ni kwamba ifike siku kanisa likue, na malengo makubwa ya injili ni kwamba injili ikue, iwafikie watu wengi zaidi. Kwa hiyo maono ya kwanza ni kwamba injili inayohubiriwa iwafikie wengi zaidi, watu wapate kumjua Mungu kila pande, kila kona. Na maono pia ni kwamba kanisa lipate kusambaa kila sehemu na kila eneo, uamsho upate kuenea kila mahali, kila eneo, watu wapate kumkiri Yesu, watu wamjue Kristo. Haya ndio maono namba moja katika huduma ambayo naifanya. Amina, amina.
Pengine ambacho mimi binafsi najifunza, sijui mtazamaji, pengine na wewe na mfuatiliaji wetu unaweza kuwa na kuna jambo unalojifunza kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Binafsi najifunza kwako ule mwendelezo. Umekuwa ni mtu ambaye unapandisha kwa mfano contents kwenye mitandao kwa kiwango kikubwa na kwa mwendelezo toka wakati umeanza, kwa kweli umekuwa na mwendelezo mzuri. Pengine unamshauri nini ambaye anakutazama, anakufuatilia, mwingine anatamani afikie viwango ambavyo uko navyo. Wewe upo saizi viwango hivi na unatamani ufike mbele zaidi. Pengine yule ambaye anakutazama kama mtu ambaye kiongozi uko mbele, anatamani kujifunza kwako.
Amen.
Pengine una lipi ambalo unaweza kumshauri au ukamwelekeza kupitia video hii?
Amen. Kwa kuwa kuna makundi mawili ya watu wanaonifuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Kundi la kwanza ni kundi la watumishi wa Mungu. Na hata kama mimi nasema hatua hii bado naendelea mbele, ila kuna watumishi wa Mungu ambao bado wako chini, wanatamani wafikie hata hii hatua niliyopo. Na kwa watumishi wa Mungu nipende niseme ya kwamba siku zote injili mahali popote inasambazwa, iwe ni kwa gharama, iwe ni kwa kutumia muda, iwe ni kwa kutumia nguvu, ili mradi injili isonge mbele. Mara nyingi mmekuwa mkiona mafundisho ya Mungu au clip za mafundisho kwenye mitandao yangu ya kijamii kwa jina la Mwinjilisti Festo Kihegulo, lakini zile clip zimekosti muda, zimekosti gharama za kifedha, lakini pia zimekosti hata nguvu, kwa sababu kuweka zile clip sio bure, ni gharama. Kwa muda fulani pia injili ni gharama. Kubali kuingia gharama kwa leo ili kesho Mungu akuinue. Mungu ataona juhudi zako, atakutia nguvu. Haimaanishi hatupitii changamoto za hapa na pale, tunapitia hivyo. Kwa hiyo kwa mtumishi wa Mungu anayenitazama, kubali kutoa gharama kwa Mungu ili Mungu akuinue. Lakini kwa kundi la pili ambalo wananifuatilia ni kundi la waumini. Ni watu wa dini tofauti tofauti na madhehebu tofauti tofauti. Waendelee kunifuatilia kwa mitandao yote ya kijamii kwa jina la Mwinjilisti Festo Kihegulo. Kule watapata mafundisho, lakini pia hata ushauri. Ni wengi wananitafuta kupitia inbox zangu katika mitandao ya kijamii. Karibu sana kuendelea kunifuatilia YouTube jina la Mwinjilisti Festo Kihegulo. Karibu kuendelea kufuatilia mitandao hii, usichoke, fuatilia, kuna mambo mazuri zaidi yanakuja. Amina.
Amen. Pengine tutakaa sana hapa kwenye mitandao, jaribu kutupitisha kidogo zile changamoto, zile background. Watu wanatazama tu, pengine wanaona video zimepanda, wanaona kuna clip, kuna zile reels zimepanda.
Amen.
Pengine kama sisi Pastor Rich Planet Media tunapataga changamoto kama hiyo, sijajua kwa upande wako.
Amen.
Wewe unakuta unapandisha video inaenda na collapse, au unatengeneza video unatumia muda kama jinsi ambavyo umezungumza hapa, unatumia muda mwingi, nguvu, pesa, baadaye kwa upande wako inakuwaje hiyo?
Amen. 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 Mara ya kwanza nilipokuwa nikianza kuupload video kwenye mitandao ya kijamii, ilikuwa ni changamoto kwa kuwa una upload video unakuta hamna aliye view wala kulike. Na hii ilikuwa ni changamoto, muda fulani inaweza kukatisha tamaa, lakini kama una maono ya kwamba kuna mahali unaelekea huwezi kukata tamaa. Na namshukuru Mungu, zidi siku zinavyozidi kwenda wafuatiliaji wanaongezeka zaidi. Mpaka sasa nikiupload video, viewers Ni kuanzia 500 mpaka 1000. Unakuta video zangu zingine zina viewers 1K, 2K, 2.5K. Si kazi rahisi kwa sababu siku zaidi ya siku Mungu anakuinua. Yaani unapoendelea na bidii yako, Mungu anakuinua taratibu. Kwa hiyo si jambo la siku moja ya kwamba utaposti video siku ya kwanza na siku hiyo utaanza kuwa famous, watu watalike. Hapana. Ni taratibu na imani. Hata hapa nilipo leo bado kuna mahali naendelea, kama vile ambavyo kuna watumishi wengine tunaona ambavyo wakiposti video ndani ya dakika moja, dakika mbili wana viewers wengi wa kutosha. Kuna hatua tunaelekea. Kwa hiyo si mategemeo ya kwamba siku ya kwanza una upload video na siku ya kwanza upate viewers wa kutosha. Kuna hatua tunapitishwa ili tufikie kule ambako tumetarajia.
Amen. Umenibariki sana kwa majibu yako mazuri sana ambayo mtazamaji wewe ambaye unatazama hii video pengine unatamani ufikie hatua ambayo mtumishi wa Mungu bado yuko, ambayo yuko nayo saizi, pengine zile harakati za kwenye mitandao, anapandisha vitu, anapandisha masomo, mafundisho ya neno la Mungu pale. Mtu ambaye unatazama unaweza ukatamani tu na wewe pengine ushuti video upandishe. Isikukatie tamaa kuona viewers wachache, kuona followers wachache. Mtumishi wa Mungu amejaribu kutufundisha kama mtumishi wa Mungu, Mungu amekuita, jaribu kuwekeza muda, nguvu, kuwa na amini ule mchakato, anasema trust the process.
Amen.
Ni kitu ambacho mtumishi wa Mungu anajaribu kutoa somo hapa. Pengine tukielekea mwishoni kabisa mwa mahojiano yetu, kuna jambo gani ambalo pengine ulitamani sijakuuliza, ulitamani mtazamaji anayetutazama na mfuatiliaji wako pengine ajifunze kutoka kwako au alisikie kutoka kwako katika siku hii ya leo?
Amen. Amen. Jambo pekee ambalo natamani niseme na mpendwa mtazamaji ni kwamba maisha ni hatua na sio siku moja tu utainuka. Kuna viwango na hatua utazivuka ili ufikie kule ulikotarajia. Kwa hiyo usikatishwe tamaa na changamoto. Ukiona umeanza jambo fulani limefeli, unayo nafasi ya kurudia tena, wala usirudi nyuma. Songa mbele kwa kile ambacho umekiamua. Watu wengi wamekuwa wanakata tamaa kwa sababu wameanza kitu, wameona changamoto moja tu ndogo, mbili tatu, wanaacha kabisa. Kama Mungu amekuitia kweli katika hicho unachokifanya, endelea tu mbele kukifanya, kwa sababu baada ya kuvumilia hizo changamoto, hayo mapito, hayo magumu, mbele yako utaona ushindi. Lakini pia la mwisho, niendelee kuwahimiza kuendelea kunifuatilia mimi Mwinjilisti Festo Kihegulo kupitia mitandao ya kijamii, akaunti zote za mitandao ya kijamii nikianza na YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, kote kwa jina la Mwinjilisti Festo Kihegulo. Ukiandika jina hili katika mitandao yote utanipata, na karibu kuendelea kunifuatilia kwa ushauri, kwa kila hali ambayo utahitaji kuwasiliana na mimi. Karibu sana. Mungu akubariki sana.
Amen. Pengine la mwisho kabisa, mtumishi wa Mungu, kwenye huduma yako, pengine kuna namna ambayo unatamani mtu anaweza akasapoti maono ambayo Mungu amekupa. Tunafanya huduma hivi sasa kwenye kizazi ambacho teknolojia imetake over.
Amen.
Tunatamani tuwekeze watu, wapo watu wanatamani wawekeze kwenye maono ambayo Mungu amekupa. Pengine utaratibu ukoje? Pengine unaweza ukamshirikisha mtazamaji.
Amen, amen. Hili jambo kidogo lina ukakasi kwa sababu kulingana na dunia ya leo jinsi ilivyo, watu au ulimwengu umejazwa fikra ya kwamba kila mtumishi ambaye anahitaji support ya sadaka ni mtumishi feki. Na watu au ulimwengu umejazwa mawazo haya ya kwamba mtumishi akihitaji sadaka ni mtumishi feki. Sasa watu wameharibiwa mind zao na ufahamu wao kwa kuwaza hilo. Sasa imekuwa ni ukakasi kidogo, na japokuwa watu wanaonifuatia kupitia mitandao ya kijamii wamekuwa support kubwa sana kwangu, kwa sababu wametuma chochote walichonacho, wengine ndani ya nchi, wengine nje na nchi. Support ni kubwa, na ndio maana unaona kazi inaendelea katika mitandao ya kijamii. Ingekuwa kwa nguvu zangu mwenyewe nisingeweza. Vile vyote ambavyo vinaonekana katika mitandao yangu ya kijamii ni nguvu ya wafuatiliaji. Huyu leo akinisupport kwa hiki, kesho kwa hiki, huyu akituma 20,000, huyu 50,000, kazi ya Mungu inasonga mbele. Sasa watu wanahisi ya kwamba mtumishi akihitaji support ya sadaka ni mtumishi feki. Hili nipende tu kuwatoa shaka wapendwa watazamaji ya kwamba Matangazo na huduma zote tunazoziona mtandaoni ni nguvu ya pesa.
Amen.
Bila pesa vile vitu haviwezi kupanda. Na ndio maana kwa upande wangu mimi kuna namba ya simu ambayo katika kila video yangu huwa inaapia pale. Hiyo ni namba yangu kabisa ambayo huwa naelekeza ya kwamba kama kuna mtu anahitaji kutuma sadaka au mchango wote kwa kulingana na vile ambavyo amebarikiwa, anaweza akatuma katika ile namba, na jina waga naandika kabisa kwamba nakuja Festo George Kihegulo. Kwa hiyo hii ndio namba pekee ambayo kwangu mimi watu wanaweza kuwasiliana na kunitumia chochote kitu kwa ajili ya kuendeleza huduma ya Mungu.
Amen. Mtazamaji, tumepata nafasi ya kusikiliza mengi ambayo yamezungumzwa na mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Festo Kihegulo. Ni mtumishi wa Mungu kutokea Songea, Ruvuma, Tanzania, akimtumikia Mungu kwenye kanisa ambalo amelianzisha pale ni Malitembo, kanisa la KKT, na yeye ndiyo mchungaji kiongozi na ni mtu ambaye anahudumu pale katika kanisa la KKT pale Ndili Malitembo. Nimepata nafasi ya kusikiliza mengi kutokea kwake. Mtu ambaye unaguswa kusapoti kile ambacho mtumishi wa Mungu anakifanya, amezungumza hapa. Support, onyesha support kwa kusubscribe mitandao yake, mtandao wa YouTube, lakini kufollow na kucomment, kulike, kufuatilia mahubiri na mafundisho ambayo Mungu amewekeza ndani yake kupitia kwa njia ya mitandao ya kijamii ambayo hivi sasa yanakufikia popote ulimwenguni kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo support, Mungu anakujalia chochote. Hebu msupport mtumishi wa Mungu, hakikisha maono na ile huduma ambayo Mungu ameweka ndani yake inafika mbali. Hiki ni kipindi maalum ambacho tumekifanya hapa madhabahuni Love of Christ kutokea Lisaboni Madizini, nyuma ya shule ya msingi Madizini, kwa mtumishi wa Mungu baba yetu Pastor Rich ambaye ndio CEO wa Pastor Rich Planet Media, ambayo ametupa maelekezo kwamba tufanye kipindi kizuri cha baraka na mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Festo Kihegulo. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana.
Amen, nashukuru sana.
Amen. Waage watumishi wa Mungu ambao wanakufuatilia kupitia mitandao ya kijamii.
Mbarikiwe sana wapendwa katika Bwana. Endelea kufuatilia mitandao ya kijamii na Mungu atakubariki. Amina.
Amen. Mimi ni Wiseman Holiness Luambo na director wetu ni Prophetic Adam. Mungu akubariki sana.